Kunialika. Kwa kweli sikuitegemea, lakini nashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa ya kuwa shujaa wenu. Nimeipokea kwa moyo mkunjufu, kwa furaha sana. Niki wa pili ameeleza vizuri sana, ameeleza mambo ambayo tumekuwa tunazungumza. Na kwa nini nimekuwa nazungumza? Kwa sababu katika kipindi changu cha uongozi nilitaka kutumia nafasi kujaribu kusaidia wasanii. Kwa nini? Duniani huko ambapo shughuli ya usanii imepangwa vizuri, wasanii ni miongoni mwa matajiri wakubwa. Lakini sisi hapa katika kipindi kile cha ujana wangu, nilipokuwa nacheza dansi, ukienda kwenye mziki, msanii anamalizia kusema bwana, unavyoniona hivi, father fanya fanya kidogo. Wanao nyumbani kesho inawezekana hata chai hawana. Ukiona wasanii wanafika hapa, ujue hii kuna tatizo kubwa. Kina Beyonce wale pamoja na umri mdogo, kina Chris Brown pamoja na uhuni na mpenzi wake Rihanna pamoja na machachari yao yote, lakini matajiri sana. Na ni kwa sababu ni matajiri sana, wana pesa nyingi katika umri mdogo, kila wanachokihitaji katika maisha wamemaliza, wanakwenda kufanya mambo hata hayana maana. Ni kwa sababu wametajirika. Kina Brad Pitt, George Clooney ni matajiri, wanalipwa malipo ya haki kwa kazi wanayoifanya. Sisi wasanii wetu wananufaika watu wa kati. Kama alivyosema JB alipokufa Kanumba, walipokuwa naambia unajua amekufa Kanumba, pamoja na umaarufu wote, hana kazi yoyote iko kwa jina lake, kwamba Kanumba amekufa, lakini kazi zote alizozifanya ni mali ya watu wa kati. Ndio nikakaa nao tukazungumza sana, nikasema hii kitu hatuwezi kuacha iendelee, lazima sisi kwenye serikali tujaribu kusaidia, kwa sababu niseme tu kwamba ni shughuli haieleweki sawa sawa, na ni shughuli kwa watu ambao hawajapata bahati kama niliyoipata mie ya kucheza mziki, kuchanganyika na wasanii. Wanaona kama ni shughuli hivi ya watu wahuni wahuni hivi, na ukiwa karibu nao ni kwamba ni watu ambao kwa kweli kama rais hustahili kuwa karibu nao.
Lakini watu ambao wanaisaidia sana jamii, mziki unastarehesha, mziki unaburudisha wewe. Hata kama sisi hivi wenye mastress mengi, lakini ukifika pale ukiweka mziki unayasahau kidogo yale ya ofisini yaliyokuudhi udhi hivi. Ukiamka asubuhi uko fresh. Ukiangalia na sinema ya JB yuko kwenye mpunga kule, wapi kule Mbarali kule. Kwa kweli sasa ni kitu ambacho katika maisha ya kawaida tu ya jamii ni sehemu kubwa ya maisha ya kawaida ya jamii. Wacheza ngoma vijijini, waimba mashairi vijijini, ni moja ya shughuli kubwa katika jamii. Watu wakishamaliza kuvuna, wanachofanya ni kucheza ngoma tu. Ni sehemu ya maisha ya kawaida ya mwanadamu. Sasa nyinyi tofauti na wale wacheza ngoma Kikwere wale. Cheza sisi bigiriro, bugi, ngodo, gombe sugu, mganda, lakini tunacheza kule ni ridhaa amateur, not professional. Nyinyi mziki ni sehemu ya maisha yenu. Sasa kama ni sehemu ya maisha yenu, ni lazima basi ubunifu wenu mlioingiza katika kutunga zile nyimbo, kuandika script za sinema, jasho mlilolitoa, kama tumemwona hapa Ushoke hapa anapiga ewe mama we, anaporuka juu hapa ki ki ki. Jasho lake lile, ubunifu wake ndio inaitwa intellectual property right yake hiyo. Ni lazima alipe kutokana na kile kipaji alichokitumia. Sasa hapa kwetu sivyo. Kwa ndio pale nilipogharimia utafiti, nasema nahitaji tukamjua msomi mmoja chuo kikuu tufanyie utafiti ule, tumelipa shilingi milioni 20 kwa kazi ile. Kasema tulipe. Rais ana pesa nyingi, sio zake, kwa ajili ya kazi za watu tu. Kasema tumlipe mtafiti, wamefanya ile kazi. Shaba yangu ni nini? Namna gani tutalinda kazi za wasanii? Namna gani tutahakikisha kwamba wasanii hao wanalipwa malipo ya haki kutokana na jasho lao na vipaji vyao. Amekuwa mapendekezo kadhaa yaliyotolewa na Niki ameeleza vizuri. Kwa la kwanza lililonisumbua sana ni ile taarifa kwamba kuna mahali mnapokwenda kurekodi ile kazi yenu ya msingi ile the master tape, sijui kitu gani, kuna mtu anaimiliki ile, alafu hampati kitu. Sasa nimepata hii kiasi hiki ndio kinacho unachotakiwa wewe kupata. Mzee ndio yeye kanasema ndio hicho hicho, ondoka. Kwa sababu ile kazi yako ya msingi ameshaimiliki yeye. Lakini hapo hapo wanatwanga tu muziki wa watu. Wengine wana vipindi vya muziki tu, redio zao, kwa sababu zinavutia watu. Watu wanapenda kuweka matangazo kwenye redio hizo, ye ananufaika.
Lakini yule ambaye anatumia kazi zake hanufaiki. Swala, je, utajuaje kwamba wimbo wa Ali Kiba Cinderella umepigwa kwenye redio gani? Nikasema mwenyewe hawezi kujua, lakini dunia hii inao utaalamu, iko teknolojia inaweza kuzisikiliza redio zote wakati mmoja na ikajua wimbo gani umepigwa kwenye redio gani. Sisi katika serikali tunaweza tusinunue, lakini tuingie ubia na watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi, alafu malipo yake tu ni sehemu ya kile anakacholipwa msanii. Bora tu mkataba uwe mzuri, maana asije naye akaingia mle ndani naye nusu ya mapato ya msanii anachukua yeye, kwa sababu anafanya kazi ya kusikiliza tu. Huyu naye atakuwa anawalalia watu. Maana kila kitu lazima mnakwenda kwa uhakika wa mikataba ya namna gani. Sasa swala hili lipo COSOTA. Jana nilizungumza na Waziri Kigoda, alisema atazungumza nao. Mtu wa COSOTA yuko hapa? Kuna majibu? Njoo basi. Jambo mama. Mara unaitwa nani wewe? Aha. Hili jambo umefika nalo wapi? Eh? Ah, sikilizeni. Sasa waambie basi mmefika nalo wapi?
Utaratibu wa manunuzi uko kwenye hatua za mwisho kabisa.
Lini mnamaliza?
Tunategemea mwezi huu tutakuwa tumeshamaliza.
Mwezi mtamaliza?
Ndio.
Leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 6.
Leo tarehe 6. Nikuulize lini?
Wiki ijayo Ijumaa.
Wiki ijayo? Au usihangaike. Leo tarehe 6, nikupe wiki 2. Tarehe ngapi hiyo itakuwa? Tarehe 20 nipe majibu.
Sawa mheshimiwa, tutafanya hivyo.
Tarehe 20 nipe majibu ili hili tulimalize, na baada ya hapo ukae na viongozi. Lakini baada ya hapo mimi na viongozi wa wasanii tutawaita wote kwa pamoja. Tutakaa kwa pamoja, atatueleza walivyojipanga, halafu tuweze kujua na kila mmoja aweze kujua atanufaika vipi, ili mpango ule uelezwe vizuri. Ikiwezekana baada ya mazungumzo yangu utaitisha mkutano kama huu, wewe na viongozi wa wasanii utawasimulia mmoja baada ya mwingine, ili aweze kujua na watakazo kufuatilia. Mama yangu, tukifanya hiyo, hawa jamaa hawa watakuwa wanapata malipo ya haki, kwa sababu kuna watu wanatajirika juu ya jitihada zao hao. Wao wanatakata, wenzao hawa wanachakaa. Kwa hili nakuachia wewe. Na jana nilizungumza na waziri wako, nadhani alikuwa yuko Handeni, anatoka Handeni kwenye mchakato wa kura ya maoni, na mambo yake si mabaya sana, mambo yake yamekwenda vizuri. Kwa hiyo dadangu, maliza bwana, kwanza unapendeza. Sasa kupendeza kwako basi kufanane na wapendezeshe na hawa wasanii sasa. Asante sana. Kwa hili ndio tumelifikisha hapo, na tukifanya hili kila mmoja atakuwa na Ananufaika. Wako atakaopata. Tumelizungumza ile swala la CD za movies. Kwanza katika ile jitihada yetu ya kuona kwamba kazi zinalipwa kwa uhakika, tukasema kanda zote ziwekewe stika maalum. Zinazowekewa stika maalum zinapouzwa ni kwamba yule msanii atakuwa una uhakika ya kupata malipo. Zile ambazo hazipo kwenye stika ndio pale wasanii wanapodhulumiwa, kwamba kuna mtu anakaa tu. Zamani pale Manzese kulikuwa na studio moja kubwa inarekodi sana muziki. Ilikuwa pale sio baada ya kujenga daraja kama bado hapo. Lakini sasa wale wanachukua kazi za watu wanazirekodi, alafu wanauza wao wenyewe. Waliohangaika kutumia maarifa yao, kipaji chao, hawana malipo. Tukakubaliana kwamba sasa hivi twende nalo kwa hatua ya kwanza ni TRA waweke stika. Stika manake ile kanda imeshatambulika. Inapouzwa na msanii anapata haki yake. Sasa likaja swali, kuna wanaokwenda wanadurufu zile wanauza, hazina stika, hazina chochote. Na kwa hiyo kazi za nje, kazi za wasanii wa nje ziko kwenye kundi hili. Juzi juzi hapa dereva wangu anajua anapenda sana muziki wa Phil Collins. Kwa hiyo akasema, mzee, nimepata kanda hii. Nimepata wapi? Akasema nimenunua tu barabarani. Lakini haina stika. Kwa hiyo ni kazi ambazo zinauzwa, zinadumaza kazi zetu za wasanii wetu. Kwa tukazungumza tukasema kwamba hizi nazo ziwekewe stika. Maelekezo haya nimeshaagiza yafikishwe TRA, na kazi zote zinazouzwa hapa nchini zisimamiwe, ziwekwe stika kama vile inavyostahili kazi hizo. Tukishafanya hivyo, na kazi sasa za wasanii wetu zitaweza kuwa na uhakika wa kuuzwa kwenye soko. La ringtone tumelizungumza. Ukiupenda wimbo huu bonyeza nyota. Ule wimbo kila ukiita, ile kampuni ya simu inapata, kwa sababu pale kuna dakika unazozitumia, zile dakika wao wanazichaji. Na wakati mwingine ule wimbo ambao urekodi mwenyewe wala hajui. Sasa ukiwa maarifa yako mafupi, sababu na wimbo wangu anaupenda kweli, kumbe wenzako wanakulalia. Kule kupendwa na kupendwa wengi wakabonyeza nyota,